Sasa tuvuke moja kwa moja hadi Pwani ambapo chimbuko la magenge ya uhalifu yanaonekana kurejea tena. Na sasa inadaiwa kwamba wengi wanaoshirikiana na wazee wa mitaa ili kupata ulinzi na kukwepa mikono ya sheria baada ya kuwapiga, kuwaibia na kuwakatakata watu. Mwanahabari wetu Fatma Bugu amekuwa akifuatilia taarifa hiyo katika eneo la Ziwa la Ngombe ambapo wakazi wanaishi kwa hofu ya magenge ya uhalifu. Bugu.
Naam, bila shaka wazee wa mtaa, balozi wa nyumba kumi pamoja na polisi jamii ambao wanapaswa kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa katika maeneo yote. Basi katika Ziwa la Ngombe taswira ni tofauti. Wakazi pale wanalalamika sana kufuatia ushirikiano wao na magenge ambao yanawahangaisha wakazi hao, wakisema kwamba hivi sasa kutembea usiku na mchana hali haiwezekani kutokana na ile hofu ambayo magenge haya wameleta. Kwa hiyo tumetembea pale katika vitongoji katika eneo hilo la Ziwa la Ngombe, tukaongea na chifu wa eneo hilo ambaye amethibitisha kusikia visa kama hivyo ambavyo vimeripotiwa katika ofisi yake, na amesema kwamba bila shaka amewasamon wale ambao wameshtakiwa ili waweze kujadiliana nao, ajue mbivu na mbichi kuhusiana na taswira hile na iwapo ni kweli viongozi hawa wanahusika katika kuendeleza magenge ya uhalifu. Lakini moja kwa moja tuungane na mwanaharakati wa masuala ya kijamii atueleze kwa kina kuhusiana na taswira ya pale eneo la Ziwa la Ngombe. Ukianza kwa majina yako, hebu tueleze kuhusiana na visa hivi vya wale wazee wa mtaa, balozi wa nyumba kumi na polisi jamii kushirikisha yale magenge ya uhalifu katika kuendeleza uhasama katika jamii.
Kwa majina naitwa Abdalla Abdurrahman. Kama mlivyoelezwa, kwanza malalamiko, mimi kama mtetezi kwa masuala ya kijamii ni tumeyapata mengi sana, na malalamiko si kwa wazee wote wa mitaa. Malalamiko yametoka kwa mzee mmoja wa mtaa na grupu yake ambaye amewafanya kama ndo balozi wa nyumba kumi, community policing. Sasa malalamiko yanatoka kwa hao wananchi, kwa huyo mzee specifically mzee mmoja wa Kisimani. Watu wanalalamika kazi yake ni kuwapiga, ame create fear ndani ya ile mtaa, so hata wananchi wanaishi kwa hofu. Malalamiko ni mengi, wazazi wana hofu na watoto wao. Kama kisa cha wiki mbili iliyopita, kijana ameenda dai pesa zake za kazi kwa vijana, mzee wa mtaa badala ya kuleta ile suluhu amechukua jiwe amemtia la mdomo. Wakikuta mtu anarauka kazini, kama unamshuku ni mhalifu, wasiliana na OCS aje achukuliwe. We huna ruhusa, hujapewa kibali cha kupiga mtu. Kama umechaguliwa ni balozi wa nyumba kumi, community policing ama mzee wa mtaa, hujapewa ruhusa ya kufanya ufisadi, hujapewa ruhusa ya kupiga mtu, kuchukua sheria mkononi, hujapewa ruhusa ya kupora mtu. Kwa hivyo sisi tutashirikiana na serikali, nitajaribu kuchip in, nilete mashirika ya kijamii kama Haki Afrika, Community Support Center. Tutajaribu kuwaleta pamoja wale balozi wa nyumba kumi waliochaguliwa, community policing, wazee wa mtaa wajaribu kupewa civic education, jinsi wanavyoweza kutenda kazi zao kwa njia ya sawa, bila kuvunja sheria, bila kuvunja haki za kibinadamu. Lakini wale wabaya ambao ni wakora, majambazi ambao wamepenya kwa system on the ground ya serikali, wamepenya wameingia, hao hakuna vile watakubaliwa pale. Wale malalamiko yako, na kuna malalamiko police station, P3 forms zinajazwa, taarifa ziko zinaandikwa, yakikamilika polisi watafanya kazi yao, hao watashtakiwa. Lakini wale kwa wengine ambao hawajui kazi zao, lakini watafunzwa namna kufanya na kutekeleza kazi zao kwa njia ya kisheria.
Naam. Na unaona vipi kuhusiana na suala hili ambalo tunaelekea katika msimu wa sherehe, na iwapo visa kama hivi basi vitaendelea, bila shaka litatatiza hali ya usalama katika eneo hilo na bila shaka jiji zima la Mombasa?
Kama kawaida, ikifika hizo miezi huwa tunajitayarisha. Wale ambao vitengo vya usalama ambao vinaanzia chini kwa community policing, balozi wa nyumba kumi, huwa kazi zao ni kugather information na kuforward information confidentially kwa authorities in charge, alafu ile hatua zachukuliwa. Kwa hivyo ziko prepared huku chini vile zitakusanya habari na vile wageni wetu wakija Mombasa wajifeel wako free, uhalifu utamalizwa.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, nilivyokueleza awali ni kwamba chifu wa eneo hilo ameeleza bayana kwamba hivi sasa anatarajia kukutana na wale wahusika ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuleta suluhu kuhusiana na visa hivi, lakini la kuu zaidi ni kwamba wale wakazi wa pale, chifu amesema kwamba wataweza kushirikishwa sasa katika kipindi hiki wanafunzi wanaelekea kufunga shule na watakuwa majumbani, ili waweze kuhakikisha kwamba hawahusiki katika visa vya kuendeleza uhasama katika jamii. Kwa hiyo tumeongea na wale ambao waliweza kuathirika kukatwakatwa mapanga, tumeongea na wakazi, tumechukua maoni yao na tutaweza kukuandalia taarifa hii kwa kina katika taarifa zetu za hapo baadaye, lakini kwa